Nataka nikwambia kwamba kama kuna jambo ambalo unaweza ukalifanya duniani na Mungu akakukumbuka, ni kusimama na wasiojiweza. Ni kusimama na wasiojiweza. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Psalms 41, Zaburi 41, ya kwamba heri amkumbukaye mnyonge, maana Bwana atamkumbuka siku ya taabu. Neno la Bwana linasema ya kwamba atafanikiwa duniani lolote alifanyalo. Na neno la Bwana linasema ya kwamba ataishi miaka mingi. Na pia linasema sio kuishi tu, my friend. Oh, hallelujah. Sio kuishi tu, Mungu atakulinda na hatawahi kupeana kwenye matarajio, kwenye matamanio ya maadui zako. Hakuna mtu ana maadui duniani. Neno la Bwana linasema verse number 3 ya kwamba hata utakapokuwa mgonjwa, ugonjwa wowote, Mungu atakuponya yale magonjwa. Neno la Bwana linasema ya kwamba ati Mungu atatoka kwenye kiti chake cha enzi, ashuke duniani na atahakikisha ya kwamba umepona. Sijui kana kwamba ushawahi soma Psalms 41. Hebu soma kuanzia verse number 1 to 3. Hii ina shida maombi. Hii imeshida wale watu ambao wanakaa kwenye milima tu, wanajua tu ni kuomba. My friend, tumekatalia kwenye nyumba za Mungu, tumekatalia makanisani, lakini tumesahau ya kwamba tulimuacha Mungu kwa familia zetu. Mungu ambaye tunamtafuta kwenye milima hayuko kwenye milima, labda ako hapo tu kwa your sister. Huyo your sister ambaye analia leo kwa sababu ya rent, huyo ndiye Mungu amejificha kwake. Kama unaweza enda usolve hiyo problem, na wewe Mungu anaweza akasolve problem yako. Kuna mtu ninanenea ya kwamba kuna kazi Mungu anataka ufanye, kuna jambo Mungu anataka ufanye, kuna mtu Mungu anataka ukumbuke.